Kuliko waovu wote. Neema ya Mungu ina kusukuma kuokoka. Haleluya. Ile neema ya Mungu inakuja kwenye maisha yako, naam, unasikia tu kuamini hizo habari. Yaani wanazungumza, unasikia tu kuziamini. Si unaona kuna watu unaongea nao wanakuangalia, unawalika twende kanisani jamani, na kualika njoo kanisani, unaongea nao wanakuangalia tu hivi. Unaambia unataka kumjua Mungu vizuri, unataka kujifunza kujua ulimwengu uliochafuka sana, njoo kuna mtumishi atakufundisha kuyajua haya. Unataka kuombewa ili tatizo liondoke, njoo. Anakuangalia, anakuitikia sawa, nitakuja, nitakujaga. Anakuangalia tu hivi, hayamuingii yale unayozungumza. Halo, kwa nini? Hakuna neema. Halo,
Amen.
siku neema ikimchagua yule mtu, papa, uongee maneno mengi, neno moja tu, anakuambia nipe hiyo namba ya huyo mtumishi, nielekeze hilo kanisa liko wapi, Jumapili nipitie, Jumapili hakikisha unanipigia. Neno moja tu, lakini mengine ulishaongea, ulishamshawishi na kumshawishi na kumshawishi, wala hata kusikia. Lakini sasa mwisho wa yote ni siku ya unyakuo, siku ya kuja kwa Yesu Kristo, au siku ya kufa. Ndio atashangaa yale yote ulikuwa unamwambia, unamuelezea, anaanza kuona picha ya lile kanisa, anaanza kuona picha ya yule mtumishi, anaanza kuona uliko unamuitia, alafu anaanza kuona jinsi alivyokataa. Ndio pale Biblia inasema kitakuwa kilio na kusaga meno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neema ya Mungu ingawa imekuja kwetu, hatupaswi kuidharau. Halo?
Amen.
Lakini nikazungumza habari za kwamba tukishaokoka tunatakiwa tusirudi tena kutafuta matendo ya sheria ili tuhesabiwe tupate kibali kwa Mungu. Halo? Hapana. Tunapata kibali kwa Mungu si kwa sababu tumefanya matendo ya sheria. Si kwa sababu umetoa sadaka, moyo uliotoa sadaka. Haleluya. Kaini na Abeli wote walitoa sadaka, ila moyo wa Abeli ulikuwaje? Moyo wa Kaini ulikuwaje? Ndio tofauti tu. Haleluya.
Amen.
Ya, naweza nikaenda sasa kwenye somo langu. Haleluya.
Amen.